Nyemera katika wilaya za mkoa wa Lindi na kusababisha maafa makubwa ikiwemo vifo pamoja na baadhi ya wakulima kuwajeruhi imepamba moto. Kwa sasa kila wilaya inafanya msako huu kwa kushirikiana na vyombo vyote vya ulinzi na usalama. Na hawa ni baadhi tu ya wafugaji ambao wako mikononi mwa polisi. Hapa wanalalamika ugumu wa maisha mara baada ya kutiwa mbaroni.
Wengine wanalisha, hasa sisi tukikuta shamba imelisha na sisi tunaachia hivyo hivyo. Ndio baadaye tukakuta sisi, ndio hivyo tukakamata mpaka sasa hivi tuko hapa mbele ya maaskari.
Ni hapa leo hamtatoka ni hapa. Wako watuhumiwa ambao wamekamatwa eneo la Lipuyu walikuwa ni watuhumiwa wanne, na eneo hili la hapa Naimba ni watatu, lakini athari ambazo zimetokea ilikuwa ni kwenye kijiji cha Ngonichile, Nyambibi na Lipuyu na hapa Naimba. Eneo la Lipuyu tulikamata ng'ombe zaidi ya 500 na hapa tumekamata zaidi ya ng'ombe 200, lakini hukumu ambayo ya kwanza imefanyika ni ya kule eneo la Ngonichile. Wamiliki wa ng'ombe, wachunga wa ng'ombe Nachingwea si salama kwao, wasijaribu kuja kabisa, watafute maeneo mengine. Tanzania ni kubwa sana.
Wananchi wamepongeza juhudi hizi za serikali huku wakiwa na matumaini walau ya kuvuna mazao yao ya mbaazi zilizosalia mashambani.
90 tunalima kwenye pembezoni za Mbwamkuru, ambao tunapanda mbaazi, tunapanda nyanya, tunapanda mazao mengi sana huko Mbwamkuru.
Yaani walioasiliwa kijiji hiki ni wengi. Hilo ndio tunalolizungumza, lakini kwa hii kazi ulioifanya mimi nimekupa big up na nilisema uendelee nao na tusituache hivi hivi, wataturudi kutupiga.
Wananchi wana imani na serikali yao baada ya kuona mifugo hii ambayo imekamatwa hapo jana na kuwaleta hapa. Jamii nyingi ya kijiji changu nafikiri ilikuja hapa na kujionea wenyewe kwa juhudi ambayo inaendelea.
Kwa mujibu wa mkuu wa wilaya hii Mohamed Moyo, hii ni tera tu, kazi bado inaendelea ili kuiacha wilaya hii ikiwa salama pasi na mapigano ya wakulima na wafugaji. Muhammad Nyaulingo, Azam News, Nachingwea.
Azam TV, burudani kwa wote.